Wanasiasa wa mrengo wa upinzani na wale wanaomuunga mkono Rais Uhuru Kenyatta almaarufu kama Kieleweke dhidi ya mpango wao kuifanya katiba marekebisho. Wakizungumza kwenye kaunti ya Kirinyaga, viongozi hao wameshikilia kuwa mapendekezo ya katiba yanayosukumwa na upinzani si ya manufaa kwa Wakenya, kwani yanapania kutoa nafasi kwa viongozi wachache wa kisiasa, huku Mkenya wa chini akizidi kuumia. Kelvin Ogome na taarifa hiyo.
Kutanda kwa mawingu mazito ni ishara dhahiri kuwa mbingu ziko tayari kufunguka kuachilia matone ya mvua. Hali si tofauti sana katika ulingo wa kisiasa nchini Kenya, ambako gumzo la mabadiliko ya kikatiba linaashiria kuwa Wakenya kwa siku za hivi karibuni watakuwa wanaelekea debeni aidha kuidhinisha au kupinga mabadiliko ya kikatiba. Iwapo semi zao zinaashiria misimamo yao ya kisiasa, basi ni wazi kuwa wafuasi sawa na wanasiasa wanaomuunga mkono naibu rais Daktari William Samoei Ruto kwa vyote vile hawaungi mkono msimamo wa upinzani kuhusu mabadiliko ya kikatiba.
I have seen people yesterday in Mombasa telling us that we need to create 5 positions so that we are able to accommodate the Kambas, the Luhyas, the Luos, the Kalenjin, the Kikuyus na wengine. Nikauliza, jameni, what will happen to the other 38 or 37 communities in this country if we accommodate 5 people or 5 communities pale juu?
Mambo ya mimi nasema ni boycott Baba initiative. All of them tuta boycott. Hata wakituletea hizo zinaitwa sijui bridging the bridges, tuta boycott.
Kuna kitu tunasikia kule Murang'a inaitwa Bluebird Initiative, na hiyo kitu ikitengenezwa tuliambiwa ni ya kuweka Wakenya pamoja, lakini sasa tunaona inaenda ikibadilika. Juzi nikasikia wakisema kazi ya BBI ni kutengeneza viti 5 wapatie wale wadosi walianguka kura. Lakini mimi ni kijana, na nikiwa kijana, Mheshimiwa Deputy Rais, kwa ofisi yangu kumejaa CV ya vijana wa Kenya ambao hawana kazi, na wameniambia kama kuna kubadilisha katiba, kutafuta kazi, kwanza tubadilishe, tutafutie vijana wa Murang'a na wa Kirinyaga kazi.
Gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Mumbi Waiguru, aliyekuwa mwenyeji wa naibu rais Daktari William Ruto, naye ana msimamo tofauti kuhusu mabadiliko ya kikatiba.
Kirinyaga inataka kiongozi mwenye anajali nini, si mwenye anajua tu kwenda pale Mombasa kudance dance hapo na watu wenye hatuelewi ni nini inaendelea ama namna gani.
Wabunge wa Embrace makofi tuwapigie.
Lazima tupanue viti zile ziko pale juu ili tuwe na nafasi ya viongozi kutoka sehemu mbalimbali za nchi ya Kenya. Tumekubaliana?
Mrengo wa Kieleweke na ule wa Embrace pamoja na mrengo wa upinzani umekuwa ukipigia debe mabadiliko ya kikatiba nchini Kenya na kupendekeza kubuniwa kwa serikali itakayozihusisha jamii zote nchini Kenya, huku na wafuasi wa naibu rais William Ruto wakishikilia kuwa mabadiliko hayo ni njama kumkandamiza kisiasa naibu rais William Ruto kwa kubuni nafasi za watu fulani maarufu serikalini ili kumfungia nje Ruto. Kelvin Ogome, KUTV.
Mpenzi mtazamaji.